Tafadhali. Kwa heshima na taadhima kuu, ningeomba tafadhali tuweze kusonga nyuma. Kwa heshima na taadhima kuu, ninaomba tuweze kusonga nyuma tafadhali. With all due respect, naomba tuweze kusonga nyuma tafadhali, ili tuweze kuruhusu maafisa wa ngazi za juu wa serikali walioko mahali hapa wakiongozwa na Profesa Peter Anyang' Nyong'o, gavana wa jimbo la Kisumu, pamoja na Waziri Opiyo Wandayi, katibu wa usalama wa ndani Dr. Raymond Omolo kuweza kupokea rasmi mwili huu. Kwa heshima naomba tafadhali tusonge.
Erokamano Yesu. Haleluya. Shikilia. DJ, tunaomba Yesu Toyota linga linga. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Kala kala kodwa Nyasaye. Ok wanyal kendwa Ruoth. Ah, Nyasaye. Ah, Nyasaye. Kik iwewa Ruoth.
Asante, asante, asante. Kabla tuendelee, lazima tuwe na usalama hapa. Security officers in uniform, niondolee kila mtu nyuma ya DJ hapa. Asante. Kila mmoja hapa. Maafisa wa usalama nisaidie hapa, kila mmoja. Asante. Tunaingia awamu muhimu sana, na sasa naomba tusalie watulivu ili kikosi cha jeshi kiendelee na itikadi.
Basi ningeomba kwa heshima tuweze kutulia, ndiposa maafisa wetu wanaohusika na masuala ya gwaride waweze kupokea mwili wa mwenda zetu na kutuletea mahali hapa ili umma uweze kutazama. Tutulie sote kwa heshima tafadhali.
Chini, mwili unapelekwa chini, uende ulie chini.
Si hata pale unaweza lilia hapo. Must you make noise? Some of us also are bereaving the way you are bereaving. Oh, madam, nataka usonge nyuma.
Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa.
Hao wengine wasonge.
Msikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema.
Madam, songa nyuma.
Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali. Tafadhali tutulie, studio tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha tutaweza kuendelea tafadhali. Tutulie tafadhali ili tuweze kupokea mwili huu wa kiongozi wetu.
Tunazidi pia kuomba kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Ida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima, na amani, na amani.
Kwa njia ya heshima na amani.
Tafadhali.
Tafadhali.
Msonge nyuma, mwingie mkiwa nyuma. Ilikuwa mimi naongea na nyinyi mnalia kwa mic. Security officers, tafadhali mnaomba muweze kufika kwa main podium. Mnaomba muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza